Sasa wale citizens, adult citizens, wale ambao hawahitaji ruhusa ya mtu yoyote kuact. Nitakuja hapa tuchague actors kutoka katika nchi yote. The best actors of Kenya are going to perform this play and we are going to showcase it in a public function hapa Kenya, ambayo tuta invite Wakenya wote wakuja watch play ndio wajue kwamba ni nini haswa ilikuwa katika mchezo huu wa kuigiza.
Pengine mheshimiwa, wameprefer charges gani? Sorry, nimefika, naitwa Tom Chipso.
Hakuna, wamefungua sel wakaniambia unaweza enda. Wameniachilia bila kuniuliza chochote, bila kuniambia chochote. So mimi nataka kusema kwamba kuna haki zangu zimehujumiwa kwa sababu nimefungwa bila kuambiwa nimefungiwa nini. Kama ni Airbnb najua ni hapa niko na watu wengi wangenipatia mahali pa kulala.
Kabisa.
Kama ni mahali hoteli najua hapa kuna hoteli mingi ningelala.
Tunashukuru wamekufikisha hapa leo.
Kama ni marafiki niko nao wengi. Hata ningeenda hapa kwa Gideon ningelala. Ningeenda hapa mahali pengine ningelala. Ningeenda kwa Kibet ningelala.
Kwa Cleo.
Ningekuja kwa Cleo, huyu anaitwa Cleo kama mimi. Ningelala. So kunifungia katika cell na usiniambie makosa yoyote. Umeninyima chakula usiku mzima, umeninyima maji, umesema kwamba siwezi ona hata mtu yoyote.
Umenyimwa malazi.
Lakini nimesema hayo yote tumeacha, tunasema we are focused to ensure that Echoes of War is performed before a Kenyan audience. Thank you.
Kwa tamthilia, pengine kwa tamthilia hii. Naam.
Hakuna mtu ameniuliza swali lolote.
Naam.
DCI walinipata kule Kirobon, wakanipiga tear gas, wakaharibu gari yangu, gari yangu ile official ikaharibiwa, wakanitoa kwenye gari, wakanipeleka kwa msituni usiku nzima. Mpaka sasa hivi wakanileta hapa saa 6 usiku. So nilikuwa
So what action can you take now from here?
kutoka hapa na ngoja ile ambayo wakili wangu watafanya, na hiyo nitaachia wakili wajue ile cha kwa mimi niko na concentrate kwamba Echoes of War ni lazima iperformiwe. Mambo ya mawakili nitaachia mawakili.
Naam.
Naam.
Mheshimiwa, kwa tamthilia hii Art of War kama mwandishi ni kama kioo cha jamii na vile vile ni swala hili limekwasa waandishi wa habari ambao waliumia jana jioni kupigwa tear gas. Mimi swala hili unachukulia vipi mheshimiwa?
Kwanza kabisa ningependa kukashifu, nilikuwa na wale wanahabari ambao pia hao inafaa washerekewe kama mashujaa. Walikuwa na sisi, mliona yule mwandishi wa habari Mary Ann Chebet ambaye alipigwa na tear gas na pia walikuwa wanatumia live bullets. So kama watu wachache kama waandishi wa habari wanafanya polisi watumie live bullets, sasa je, ile wakati Gen Z watajitokeza kwa wingi wa demand rights zao, mtawaua kila mtu Kenya? So ningependa kwamba polisi pia wakuwe na tolerance kidogo na wajue kwamba katiba yetu inaturuhusu kujiexpress, ina katiba yetu pia inalinda wale journalists. So ningependa kukashifu those police officers wenye walipiga journalists wetu ambao walikuwa na cover hii event jana, na tuhakikishe kwamba haki imetendeka katika hao journalists.
Naam. Kwa wale wanafunzi ambao wa Butere Girls katika ile performance yao kwenye shughuli ile walitoka na wakaimba wimbo wa taifa. Pengine hawakupata nafasi ya kuimba ile Art of War. Pengine unachukulia aje na swala hili ya kuimba wimbo wa taifa imekuwa vipi?
Wakili wangu atatuambia jinsi vile tutatoka hapa, tutarudi kwenye High Court.
Naam.
Bado Drama Festival haijaisha na tunataka tuhakikishe kwamba koti imeshurutisha kwamba hiyo play ni lazima iperformiwe. Naam.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante. Tuko na Mheshimiwa Eugene.
Nakutakia